Habari, naitwa CPA Witness Makelemo na kama kawaida mimi ni mtaalam katika masuala ya kodi, mimi ni mtaalam katika masuala ya uhasibu, lakini pia mimi ni mtaalam katika masuala ya uwekezaji. Na tokea nimeanza njozi hii ya kuelimisha jamii kupitia kile ambacho mimi nakifahamu na kuhudumia jamii, nimejitambulisha kama pia mtaalamu wa uwekezaji, lakini sijawahi kuja kwenu nikiongelea uwekezaji. Wale wana mawasiliano na mimi ambao walichukua namba wakajaribu kunitafuta kwa namna yoyote, wamekuwa wakiona nikipost baadhi ya vitu vya investment kwenye WhatsApp yangu, lakini kuongelea na kutengeneza content au maudhui kwa ajili ya kuongelea investment, uwekezaji kiujumla sijawahi kufanya. Hii ndo mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo I'm so excited, nina furaha kushare na nyinyi. Kabla ya kuongea leo, nilitamani kuongea nyuma kidogo kuhusiana na uwekezaji katika bond ambazo zilitangazwa. Hizi ni secured bonds za serikali ambapo ilikuwa ni tarehe 8 zikafanyika na leo ni tarehe 10, na maanisha mwezi huu wa kwanza 2025. Kwa hiyo ni siku 2 tokea siku hiyo ilivyo ipite, na nilitamani kuiongelea kwanza ile, na nikaongelea bond kwa Kiswahili inakuwa hati fungani au ni ile inapotokea, kwa sababu ile ilikuwa serikali, inapotokea serikali ina uhitaji wa fedha na kwa hiyo inahitaji kukopa kutoka kwa watu, inatangaza mfumo wa kukopa, ambapo sasa hapo mtu unaenda kuwekeza hela zako kuikopesha serikali na wanakuwa wanakurudishia faida kutokana na zile ambazo wamezikopa, yani interest. Wanakuwa na asilimia ambayo unaipata kama faida kwa ajili ya kukopeshwa. Okay, hiyo imepita. Labda matokeo yakija vyovyote tunaweza kuiongelea, lakini nikaona okay, nilichelewa kuitengenezea ile maelezo kwa watu, lakini kwa nini nisiongelee hii nyingine? Hii ni Samia Infrastructure Bond. Naamini kwa namna yote kama Mtanzania na hasa unayependa kusikiliza pengine au katika harakati za maisha umepita maeneo fulani ukaona bango au ukasikia, hiki kitu sio kigeni, Samia Infrastructure Bond. Na kwa uzuri umejitahidi sana kuelezea na taarifa zingine zimekuwa zikipita zinazozielezea, lakini pengine basi hujawahi kukutana na hizo taarifa vizuri au kwa namna moja au nyingine hii ingeweza kusaidia. Nikaona okay, nimechelewa ya bond ya serikali, lakini kwa nini nisiongelee hii? Kwa sababu hii imebaki siku 7 tu. Leo ni tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025 na tarehe 17 mwezi wa kwanza 2025 ndio mwisho kwa Samia Infrastructure Bond. Ni nini? Mimi natamani kuielezea kama ilivyo kwa sababu siwezi kwenda nyuma, pengine siwezi kujua kwa nini inaitwa hivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sitaki kuiongelea katika namna hiyo, lakini mimi nataka kuiongelea ni kitu gani kwa kile ambacho imetangaza kwetu, namna inavyofanya kazi na vitu kama hivyo, ndio niko hapa kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo Samia Infrastructure Bond ni bond ambayo kimsingi inatangazwa na CRDB, na ni CRDB ambayo benki ya CRDB ambayo inaitoa, lakini lengo lake hasa imeunganishwa na serikali kwa maana kwamba ni njia ambayo itatumika na serikali kuweza kuwezesha katika kuspeed up au kurahisisha au niseme mchakato wa wakandarasi. Wakandarasi wakati mwingine wanachelewa kulipwa na serikali, na kwa hiyo kwa sababu ya upungufu wa fedha kukaja na hiyo idea. Sitaki, kama nilivyosema, sina hakika sana hiyo idea ilianzia wapi, lakini imekuja kujaribu kutatua changamoto hiyo ya kwamba sasa kupata pesa za kuwalipa wakandarasi ili kusudi wakandarasi waweze kuweza kufanikisha kazi zile ambazo wanapewa na serikali kwa wepesi. Kwa hiyo lengo la kiwango ambacho kinatakiwa kukusanywa ni kikubwa, na kwa hivyo ili waweze kukusanya kwa kiwango wamebidi wakope kutoka kwa watu. Na kwa hiyo hii bond inaenda kufanya kazi za serikali, lakini kimsingi hii bond imetangazwa na CRDB. Ni bond ambayo inalipa asilimia 12 kwa mwaka mzima, na hii asilimia 12 inakuwa inagawanywa katika migawanyo minne, yani kila baada ya miezi mitatu unapata kutoka katika asilimia 12. Haimaanishi kwamba kila baada ya miezi mitatu unalipa asilimia 12, asilimia 12 baada ya miezi mitatu, asilimia 12 baada ya miezi mitatu, hapana. Hiyo asilimia 12 ni faida ya mwaka mzima, lakini inakuwa imegawanywa katika awamu nne. Nafikiri hapo umenielewa. Na hii kiwango cha chini cha kuweza kununua hii bond moja ni 500,000, lakini unaweza kununua nyingi kadri uwezavyo, yani unaweza kuwekeza hata milioni 50, ni wewe tu. Na hii sifa kubwa ya hii Samia Infrastructure Bond kama iko secured, yani ni kama ina ulinzi fulani. Mara nyingi bondi za kiserikali ndo zinakuwa na ulinzi, lakini hii inakuwa na ulinzi kwa sababu kwanza imeunganishwa na serikali, lakini imeunganishwa kwa maana kwamba ni ina facilitate, itaenda kufanya kazi za serikali. Lakini pia ina wakati mwingine ukiwekeza kwenye kampuni unapokuwa unalipwa zile faida huwa zinakatwa kodi, lakini hii ni bond ambayo haikatwi kodi. Kwa hiyo faida unayokuwa unaipata au gawio ambao unalipata kutokana na kuwekeza katika bondi ya Samia Infrastructure imepata exemption, imepata ruhusa ya kutokutozwa kodi. Kwa hiyo hakutokuwa na kutozwa kodi kabisa. Kwa hiyo ni faida nyingine ya infrastructure bond, na hauruhusiwi ku hold bond zaidi ya moja. Na niseme kwa kwamba namaanisha yani unaruhusiwa kuingia tuseme labda kama na jina moja, niseme mfano, japo inaweza ikawa kwa kiwango kikubwa, kwa pesa kubwa, lakini hii ni soko la kwanza, yani hii ni Kwa lugha ya kitaalamu tunasema initial public offering, lakini nikijaribu kuiongelea hii ni kwamba yani ndio hizi bond zinatangazwa, zinaingizwa na kampuni, zinaingizwa kwa mara ya kwanza, ni CRDB inaziingiza kwa mara ya kwanza, lakini baada ya hapo zinaweza zikawa zinakuwa traded, zina mauzo na kununua tena hizi bond kunawezekana, lakini katika secondary market, katika soko la pili. Hili soko la pili ni soko ambalo sasa labda wewe umeingia sasa hivi umenunua hizi bond na baadaye kwa sababu fulani unataka kuipata hela yako. Kwa hiyo una uwezo wa kuuza kwa mtu mwingine ambaye kwa wakati huo atataka kununua, lakini sasa hiyo itakuwa kwenye soko la hisa. Kwa hiyo kutakuwa pengine bei inaweza ikabadilika na nini huko, lakini huku interest yani iko kiwango cha gawio ambayo utapata asilimia 12 ni fixed, iko hapo, na wakisha kama watafikia lengo la kupata kile kiwango unachokipata watatoa tena. Kwa hiyo inakuwa ni mara moja imefanyika na imeisha. Lakini japo unaweza baadaye kwa mfano ukaongeza, labda sasa hivi umenunua unaweza kaongeza, au pengine hujanunua sasa hivi unaweza ukaenda kuzinunua katika soko la pili kwa baadaye. Lakini hizi ni siku 7. Sasa unawezaje kuzipata? Mara nyingi mawakala wanaitwa brokers wa hizi bond hizi unaweza kupata kwao. Okay, nafikiri unaweza kupata information, unaweza kunitafuta nikakuelekeza, lakini pia unaweza kuzipata Dar es Salaam Stock Exchange hapo. Lakini pia CRDB hii ni sehemu rahisi zaidi ya kuweza kufanya hili kwa sababu CRDB branches ziko nyingi. Kwa ukienda pale ukasema unataka kuwekeza hapo, kuna account ambayo utatakiwa uifungue na utaifungua kwao, utaweka credentials zako, taarifa zako utaziandika na kila kitu utakachokuwa unakitaka utawapatia, basi itakuwa inatosha kukuwezesha kununua mpaka yani kutoka sasa hivi unaweza kununua sasa hivi, lakini mwisho ni tarehe 17. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo unaweza kuipata, lakini watu wengi wanasema kuwekeza mpaka ukiwekeza kiwango kikubwa ndio kidogo unaona faida. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Uwekezaji ni tabia. Ni kweli unaweza kusema mtu ambaye anawekeza milioni 50 labda ndo anapata anaiona ile faida kwa sana. Lakini mtu ambaye anaweza kuwekeza milioni 50 ya kwanza hapo, mtu ajui ndo kwanza anaingia, sio rahisi mtu kuanza kuchukua milioni 50 kuweka. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hii ilikuwa ni tabia. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kabla hujafikiria kuweka kiwango kikubwa kama ambavyo watu wengi wanaweza kudhani kwamba ina faida na vitu kama hivyo, uwekezaji ni tabia, lazima ujenge. Yaani hata biashara unapoanza kwa ukubwa sana ni hatari, kwa sababu unaweza hata kupoteza sana, lakini unapoenda taratibu ukikua nayo ndivyo unavyofika hapo. Kwa hiyo mimi nijaribu kuwatia moyo kwamba ndani ya hizi siku ambazo zimebaki, jitahidi weka hata nunua hata moja hata 500,000. Ni tabia. Alafu kadri tunavyoendelea kufundishana kuna namna tutaweza kuelezana ambayo inaweza kukusaidia baadaye ukajikuta unatengeneza utajiri mkubwa katika uwekezaji. Kwa hiyo kwa haraka leo nimeona kabla haijafikia mwisho niongelee Samia Infrastructure Bond, lakini kama nilivyosema hii ilikuwa ni ya kwanza, nitakuja na zingine kueleweshana vizuri, kusaidiana, kupeana uwanja mpana katika uwekezaji. Lakini pia katika kodi, lakini pia katika wasibu. Kama kawaida, karibu tena, nimeweka namba zangu hapo, unaweza kunitafuta, lakini mpaka tukutane awamu nyingine. Ciao.